Mheshimiwa Naibu Spika, nichukue nafasi hii kuliongelea kundi ambalo nasema nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipoongelea ndugu zangu wa bodaboda pamoja na bajaji. Na mimi nikiwa ni kama rais wa bodaboda mkoa wa Mwanza na bajaji, ninayo jukumu la kuhakikisha kwamba tunawajengea uwezo na kuwatetea ili nao waweze kujikwamua kiuchumi. Tunafahamu vijana wengi wamejiajiri na ni kundi kubwa. Mimi ukiangalia katika wilaya yangu tu nina zaidi ya vijana 12,000 wamejiajiri katika eneo hili. Kwa hiyo ni wakati sasa kuiomba serikali kundi hili na lenyewe tuweze kulirasimisha wawe maafisa usafirishaji kamili. Lakini vile vile, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba tu kusema kitu kimoja. Katika eneo hili vijana wengi wanataka kujiajiri, lakini gharama za leseni kwao limekuwa ni kero kubwa kwa vijana wetu. Watu wanataka kuendesha pikipiki hizi lakini wanakosa uwezo wa kulipia hizo leseni. Niombe serikali hii sikivu ya Chama cha Mapinduzi katika eneo hili waweze kuangalia. Miaka miwili waliopita waliweza kutolewa mapendekezo leseni iweze kushuka kutoka 70,000 mpaka shilingi 30,000. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, niombe sana katika kundi hili la vijana ambao wengi wako huku, na mimi siku zote nimekuwa nikihimiza kundi hili kwa sababu ni kubwa, ni lazima sasa kama serikali tuwatoe sehemu moja kuwapeleka sehemu nyingine ili waweze kujikwamua kiuchumi. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, tuna mengi ambayo tunahitaji kuongea hapa, lakini la mwisho niombe sana mfuko huu wa PSSF, Mheshimiwa Naibu Spika, uliwekeza katika eneo pale la Msamvu, ile Msamvu bus stand ambalo kila mmoja tunafahamu lile eneo limejengwa kwa pesa za wastaafu. Kwa hiyo mimi niombe sana serikali itoe fidia kwa mfuko huu wa PSSF, ilipe lile eneo ili iweze kuachiwa katika halmashauri ile ya Morogoro, na PSSF iendelee na mikakati yake ya uwekezaji maeneo mengine ili kuweza kulinda mafao ya wastaafu hawa. Mwisho kabisa, Naibu Spika, naomba niongelee eneo la vijana, hasa katika eneo la kilimo. Tunafahamu nchi hii kilimo ndio uti wa mgongo wa nchi yetu. Kwa hiyo vijana wengi tunahitaji wajiajiri hapa. Kwa hiyo katika eneo hilo niombe sana serikali tuendelee kupromote ili vijana wengi waweze kuingia hapa na kuweza kufanya uzalishaji unaotakikana kwa maendeleo ya nchi yetu.
Asante sana Mheshimiwa Mbunge.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwakilisha na unga hoja mkono.
Asante sana. Mheshimiwa Tina Andrew Chenge atafuatana na Mheshimiwa Kunti Yusuf Majala, Mheshimiwa Katani Ahmed Katani ajiandae.